Safi, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida mwana.
Show.
Ase Mungu asaidie.
Umeridhika na matokeo?
Matokeo nimeridhika kwa sababu tumeyapata, lakini kwa kweli performance sio mzuri, yani da, si kwa kweli yani tumepata tabu, tumepata tabu sana. Tumepata tabu kwa Simba hii, tumepata tabu sana.
Kwa Simba hii?
Tunapata tabu sana sana sana. Da, tuna wakati mgumu sana ndugu yangu.
Umetoka kushuhudia dabi ya Mzizima, ulikuwa ni mchezo aina gani?
Ni mpira wa kawaida sana, lakini Azam alionyesha mpira mzuri. Anaweza kupambana.
Bila shaka ni Simba wadhaifu ama Azam ni bora kuliko Simba?
Azam ni bora kuliko Simba.
Ni bora kuliko Simba.
Kwa mtazamo wangu, kwa mpira nilivyoona Azam ni bora.
Sisi sio bora, timu yetu si wanacheza sana, yani wana mechi mfululizo. Kwa hiyo lazima wapate muda pia, lakini hawapati muda wa kutosha wa kujiandaa na mechi fulani. Kwa hiyo sasa leo unaona wametoka leo tarehe 25 wana mechi ya kimataifa, wanarudi tena wanacheza. Kwa hiyo ndio unaona wanakuwa perform vizuri.
Shukrani sana.
Alafu tunaomba pia Moses Phiri mbona acheze, watuambie anaumwa au vipi? Kwa sababu muda mrefu pengo la Moses Phiri linaonekana, anaonekana haingii uwanjani. Kwa nini Moses Phiri achezi?
Moses Phiri.
Moses Phiri tunamtaka Moses Phiri. Kwani mbona alionyesha kiwango kizuri sana kimataifa? Mbona sasa hivi achezi na tunaambiwa ashatoka kwenye majeraha?
Nini tena shekhe? Vipi?
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu.
Ukimwona mtu mzima analia ujue limemkuta vipi?
Kuna mimi sijamkangia Mungu mayai. Mimi natoka Mauta Express.
Vipi tena shekhe?
Mimi kuna dada ananitukana lakini mimi nikaomba dua.
Nasema hivi, viongozi wakae mahali pamoja. Wasipokaa mahali pamoja viongozi, tutazidi kufungwa na tutazidi kunyanyasika hapa Dar es Salaam.
Mzee wangu, bila shaka mjaridhishwa na performance ya leo?
Hatujalizishwa. Kocha, kwa nini sababu anachelewesha kuingiza? Sawa. Kwa nini shinikizo linatoka wapi kumuingiza Bocco aanze namba 1? Kwa nini anafanya hivyo? Kama kuna shinikizo kutoka kwa viongozi ili tuendelee kufeli. Nawaambia leo wamepata mafansi wachache wa Simba. Wana Simba wamejitokeza kwa uchache sana. Sisi ni roho ngumu ndio tumekuja kuishangilia Simba yetu. Lakini sasa wanapoendelea mwenendo huu hawataona fansi yoyote anakuja hapa uwanjani, uwanja Taifa.
Kiukweli kinaniuma sana kwa sababu za kocha. Mimi huwezi kuniwekea Bocco striker mmoja ambaye Bocco ameshachoka. Kiuhalisia Bocco mpira una umri, ameshafanya ya kutosha. Kama alishindwa kufanya maisha yake kwa wakati huo, sasa hivi apumzike, aachie wenzie. Wewe huwezi kumtoa nani, unakuja huwezi kumtoa nani, unakwenda kumuingiza Kiombo wakati Phiri yupo pale, eh? Wakati huo huo pia huwezi kubadilisha makocha ndani ya msimu mmoja. Wangemwacha kwanza Mgunda amalize msimu wake huu. Sawa bwana. Huyo mzungu kama angekuja baada ya ligi kuisha, hatujakataa, lakini kwamba angekuja baada ya ligi kuisha tuendelee na mambo mengine. Sasa msimu mmoja ndio tena makocha wawili. Alafu kocha mwenyewe kwanza kwenye sabu ni mzembe wa kutupa. Anamweka mtu sabu ndani dakika ya 70 na 80. Leo hii Kibu sisi tunasema kwamba Kibu hafai, Kibu hafai. Leo Kibu ndio amekuja kuwanyamazisha watu. Kwa hiyo kwa kweli wasituletee mpira wa siasa. Mpira ni mchezo wa hadharani bwana. Kama viongozi wapo huko wanatusikia, itafikia hatua sisi tutakuja humu uwanjani, sisi tutakuwa hatuji, waingie wenyewe na watoto wao ndani humu.
Zimefika hizo fa.
Sasa sisi hatutaki kabisa yani.
Poa, zimefika hizo.
Tunaumia sana. Sisi watoto wetu sio analia, mtoto mdogo huyu. Analia muda wote sala goli, mtoto ni mdogo sana. Muda wote analia kwa sababu gani bwana? Kwa upumbavu.
Kumbe hadi mtoto analia kulingana na Simba.
Sasa analia kwa masuala kama hayo bwana. Kwa ajili ya timu.